Mwana Steam TV, hiyo ni Mkapa Stadium. Hapa ndipo mahali Lupaso ambapo mchezo kati ya Simba Sports Club na National Al Ahly kutokea pale nchini Misri ndipo mchezo utapigwa katika kinyang'anyiro cha ufunguzi wa mashindano ya African Football League almaarufu kama AFL. Haya ni mashindano ya kwanza kabisa kufanyika barani Afrika, ya kwanza kabisa kutokea katika dunia ya soka, na hii ni mara ya kwanza kwa timu kutoka Tanzania kuweza kucheza katika michuano hii. Tukumbuke ya kuwa ni timu 8 tu ambazo zinazoshiriki katika michuano hii, ikiwemo katika timu 8 hizo basi kuna timu kutoka Tanzania, na timu kutoka Tanzania si timu nyingine bali ni Simba Sports Club ambayo imeweza kuwakilisha taifa la Tanzania, lakini sio taifa la Tanzania tu peke yake, bali imeweza kuwakilisha ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati. Nani kama Simba? Simba anakwenda kuwakilisha, na leo hii anakwenda kucheza mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi kati yao pamoja na National Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Ni mchezo ambao utakuwa ni wa kukata na shoka, ni mchezo ambao unataraji kuwa wa aina yake. Watu mbalimbali wamejitokeza kuweza kuona mchezo huu ambao utachezwa leo hii katika uwanja wa Mkapa. Mashabiki kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, maeneo mbalimbali ya Tanzania wameweza kuhudhuria mahali hapa. Tunaona watu kutoka Mbagala, watu kutoka kule Kivule kabisa, wengine Gongo la Mboto, hata wale ambao wanatokea Buguruni hapa jirani na Lupaso hawajaachwa nyuma. Wengine wametoka Tegeta, wengine wametoka Bagamoyo, wengine wametoka Kivule. Basi kila kona ya Dar es Salaam unaoijua wewe wameweza kuambatana pamoja kuja kumshuhudia mnyama akiwa anafanya mambo yake mbele ya Mwarabu, mbele ya National Al Ahly ambaye anakwenda leo hii kucheza naye katika mchezo wa ufunguzi, mchezo wa kuweza kuzindua michuano mikubwa kabisa barani Afrika, AFL ambayo ni African Football League, ambapo Simba ndiyo pekee ambaye anaweza kuwakilisha Tanzania, anaweza kuwakilisha ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Hawa unawaona hapa ni mashabiki. Tanzania imeweza kupendeza kwa rangi nyeupe na nyekundu, taifa pamenoga kwa weupe na mwekundu. Kama unavyoona hapa, mashabiki wamejitokeza wengi kweli kweli, wameweza kujipanga foleni kwa ajili ya kuweza kuona namna gani wanaweza kuingia katika uwanja kwenda kuwashuhudia namna hiyo. Hao wanakimbia kuelekea katika eneo lile ambalo watakwenda kukaguliwa tiketi zao ili waweze kuingia kulingana na madaraja ya tiketi zao. Mashabiki ni wengi kweli kweli, nyekundu na nyeupe imesheheni katika uwanja huu wa Mkapa. Nyekundu na nyeupe vimesheheni kweli kweli. Hapa naweza nikasema kuwa Simba wana jambo lao, Tanzania tuna jambo letu. Hiyo ndio ukweli na huo ndio ukweli. Haya makelele yote unayosikia hapa ni hawa ni wenye nchi, hawa ni wenye nchi, hawa ni Simba Sports Club, hawa ni wana Lunyasi, hawa ni wana Msimbazi. Wana jambo lao siku ya leo wanataka kulifanya mbele ya rais wa FIFA, wana jambo lao wanataka kulifanya mbele ya rais wa CAF, ambao hao wote leo hii watakuwa sehemu ya mchezo kuweza kushuhudia kile ambacho kinakwenda kufanywa na vijana wa Msimbazi, kile ambacho kinakwenda kufanywa na Zimbwe Junior, kinakwenda kufanywa na Shomari Kapombe, Show Me The Way, kinakwenda kufanywa na Shemalon Fondo, kinachokwenda kufanywa na Onana, kinachokwenda kufanywa na Fabrice Wamba Ngoma. Wanataka kwenda kuona kile ambacho kinakwenda kufanywa na Kibu Dennis, Kip D Mkandaji, ambao siku ya leo anakwenda kufanya kitu katika uwanja wa Mkapa. Hawa wote wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia hilo, lakini kubwa zaidi ambalo Mwana Steam TV unapaswa kulifahamu siku ya leo pia kutakuwa na Arsene Wenger, ambaye huyu ni kocha mashuhuri kweli kweli katika kutokea taifa lile la Ufaransa, lakini ameupata umaarufu mkubwa sana alipokuwa nchini Uingereza akifundisha timu ya Arsenal. Huyu si mwingine bali ni Arsene Wenger ambaye leo hii pia Ni miongoni mwa wageni wa heshima katika mchezo huu ambao unakwenda kuchezwa, kwenda kuisimamisha Afrika, kwenda kuisimamisha dunia. Nani kama Simba? Nani kama wekundu wa Msimbazi? Hawa ndio Simba, hawa ndio wekundu wa Msimbazi, wanajiamini kweli kweli. Mashabiki wamejitokeza hapa katika uwanja wa Lupaso. Hiki ndicho ambacho kinachoendelea katika uwanja wa Lupaso wakati huu. Basi wewe ambaye huko maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, maeneo mbalimbali ambayo unaweza ukafika hapa uwanjani, basi fika mapema uweze kuingia kuweza kupata burudani, maana tiketi zilikuwa zimeshaisha muda mrefu sana. Basi kwa sasa wale ambao mna tiketi, jongea uwanjani uweze kuona kinachoendelea, uweze kuona kinachoendelea. Hakika hakuna ambacho kitaweza kufeli hapa. Hakika hakuna ambaye anakwenda kumzuia mnyama kufanya jambo lake. Ama kwa hakika mnyama ana jambo lake, ama kwa hakika mnyama amedhamiria kufanya jambo lake kweli kweli. Basi tuendelee kufuatilia hapa, nasi tutaendelea kupeana taarifa kupitia hii Steam TV. Hapa mashabiki wanaendelea kupita mbele ya wasimamizi hawa. Tunaona hawa steward wakiwa wanaendelea kuwasimamia mashabiki, ambapo wanapita katika huu mstari wa kwanza ili kuelekea katika mstari wa pili ili kuweza kupata mlango sahihi wa kuweza kuingia uwanjani. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuhanikiza kufanikisha shughuli ambayo inaenda kufanyika leo Mkapa hapa. Basi usiache kuendelea kufuatilia Steam TV kwa update mbalimbali. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi hebu bonyeza hilo neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa pamoja nasi wana Steam TV, utaendelea kujuzwa kila kinachojiri ndani ya Steam TV. Basi pia na kukumbusha tu mtazamaji wangu wa Steam TV, tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa staili mbalimbali, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanafanya makeup, simple makeup pamoja na makeup za maharusi, wanapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa, na kubwa zaidi wanatoa huduma kwa ajili ya kuweza kufundisha wale ambao wangependa kujifunza masuala ya urembo. Watu hawa wanaitwa Jema House of Beauty, wanapatikana Kimara Stopover. Na nikasema Kimara hakuna sehemu ambayo unakwenda kujifunza mambo ya urembo. Basi Kimara Stopover wanapatikana hawa Jema House of Beauty. Hawa wanapatikana pale na unaweza kuwapigia simu kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hiyo basi utakwenda kupata huduma moja kwa moja kutoka hapo Jema House of Beauty. Na pia unaendelea kuangalia hapa matangazo kutoka moja kwa moja hapa ndani ya uwanja wa Lupaso, ndani ya uwanja wa Mkapa. Hawa ni mashabiki waliojitokeza hapa, wingi wa mashabiki, lakini kikubwa ambacho kinavutia mahali hapa, hakuna vurugu, hakuna fujo. Wamekuwa ni mashabiki waungwana kweli kweli, wanafata maelekezo yanayotolewa na maaskari ambao wanasimamia siku hii ya leo. Wamekuwa mashabiki waungwana kweli kweli, hakuna fujo, hakuna namna yote ya taharuki. Usalama umetaradadi katika uwanja huu wa Taifa. Ama kwa hakika leo tuende kushuhudia mtanange mzuri sana ndani ya uwanja wa Lupaso. Ndani ya uwanja wa Lupaso tunakwenda kushuhudia mchezo mzuri kweli kweli, mchezo wa kukata na shoka, mchezo wa kwenda kumuonyesha mnyama amekuwa mkubwa kiasi gani katika ardhi ya Afrika, katika ardhi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi kwenda kuionyesha dunia kuwa Tanzania kuna timu inaitwa Simba, Simba wana wa Lunyasi, Simba wana wa Msimbazi, wanakwenda kufanya mambo yao leo dhidi ya National Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Basi endelea kufuatilia Steam TV kwa update mbalimbali ambazo zitakuwa zinatokana na mchezo huu wa leo. Basi endelea kufuatilia. Naona mashabiki washavuka katika hii line 1, wanakwenda katika milango ile ambayo itaweza kuwaelekeza mahali ambapo sahihi kuingia kulingana na viwango vya tiketi walizolipia. Basi endelea kufuatana nasi hapa ndani ya Steam TV, tutaendelea kujuzana yote yanayojiri kupitia hapa Steam TV. Kumbuka ulikuwa nami Steven Mapunda kutokea hapa katika viwanja vya Lupaso, nyuma ya kamera Damian Mapunda. Tunaendelea kuwa pamoja, basi endelea kufuatana nasi ndani ya Steam TV. Steam TV, we open your eyes.
Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa